Kutokea Mombasa nchini Kenya. Niseme tu kwa tamko la makaribisho, ahlaltum ahlan wa nazaltum sahla, karibuni sana, na tumetasharafu kwa ujio wenu kwa sababu nawartum kulubana wa aidan athlajtum kulubana. Mheshimiwa ndugu yetu Adaiya Alkabir Sheikh Shams Ilmi, mkurugenzi, katibu mkuu wa taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation, makao makuu iliyopo pale mkoani Iringa. Karibu sana. Na wewe naamini msafara huu na ugeni huu uko chini ya riaya yako tangu ulipopokea na tulipowasiliana. Mimi nilikuwa niko safari, lakini nakushukuru kwa kunipokelea wageni na kuniomba mwongozo wa kwamba nini kitakachofanyika ndani ya mkoa wa Dodoma na hasa katika misikiti ambayo pia misikiti hiyo inaongozwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Masjidi Nur barabara ya 9, Masjidi Ghazali Majengo, ambapo mlikutana na Shekhe. Nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa msemaji wetu wa BAKWATA mkoa wa Dodoma, ofisi ya Shekhe wa mkoa Sheikh Ahmad Said Basef, na wewe nikushukuru kwa kuwapokea wageni kule Masjid Ghazali. Lakini mashekhe nyote mliohudhuria, pamoja kwamba muhadhara huu unawalenga kina mama, lakini Waswahili wana maneno wanasema, ukilipenda boga penda na ua lake. Sheikh Bahero hayuko peke yake, na yeye ana watu kaongozana nao. Lakini nimshukuru ndugu yangu Ustadh Ahmad Chobo ambaye Sheikh Shams Ilmi kanihimiza sana. Leo kuna mambo mengi sana na kuna vifo ambavyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vingi, lakini kwa msisitizo kaja kunibana mpaka nyumbani kwangu, kanifuata na usafiri wake na kuniambia, Shekhe, niambie popote ulipo, pamoja kwamba mimi na usafiri, lakini nilitaka shekhe aniwakilishe mimi nifike shughuli zingine, lakini yeye ni mmoja katika pia waliofanikisha na mimi kuwepo katika jambo hili. Jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu amlipe kila la khair. Waheshimiwa mama zangu, dada zangu na pengine wanaharakati mbalimbali wa vikundi vya wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dodoma, niseme asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote, kwanza kabisa niseme nimegubikwa na furaha kwa ugeni wenye kila aina ya nidhamu na protocol iliyotimia na utii wenye kuheshimika zaidi. Lakini nishukuru kwa nafasi ya ugeni ambao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu lakini anaiamini siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Na Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Sio kwamba mgeni ni daktari, mwenyeji pengine ana maradhi, huyu daktari anakuja kumponyesha maradhi aliyokuwa nayo mwenyeji. Hapana, Mgeni anapokuja anakuja na baraka. Kwa hiyo yale makandokando waliokuwa nayo wenyeji huondoka, lakini kumkirimu mgeni ni mgeni kufika na kupewa heshima na kusikilizwa kile alichokuja nacho na mwongozo aliokuja nao, na sisi tukauchukua na tukaufanyia kazi. Hii ni moja katika ikramu dhuyuf, katika kuwakirimu wageni. Kuna mgeni akija kumkirimu ni kumpa mahala pa kulala, kumwandalia chakula wa halu majana. Lakini mgeni tuliokuwa naye hatuhitaji mahala pa kulala wala chakula, anahitaji usikivu wetu, kumsikiliza nini ambacho anataka kutueleza kama mgeni wetu. Na nikushukuruni kwa kujitokeza makundi mbalimbali ya kina mama kutoka taasisi mbalimbali kujoin na sisi leo hapa. Nadhani bila nyinyi, kama mgeni angekuja tu alafu ukawakuta watu wawili au watatu, ingekuwa historia nyingine kwamba Tanzania hakuna dini, na hasa Dodoma Waislamu hakuna kabisa. Lakini mgeni leo ameona kwa umoja wenu, ushirikiano wenu, mshikamano wenu, furaha zenu, mlivyoacha shughuli zenu, majambo yenu kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ndiyo i'tisamu aliyoeleza Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa alitihadu kubwa, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Umoja ambao Mwenyezi Mungu ametuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika dini. Swala lolote la dini linalohusu dini, linalolenga dini, lazima lenu wana dini liwe moja, msimame katika dini, wala tafarraqu, wala msifarikiane, sio msikhtilafiane. Kukhtilafiana mitazamo kupo huku, kukhtilafiana mitazamo hakusababishi kufarikiana. Jambo lilikuwepo, lipo na litaendelea kuwepo. Baya ni kufarikiana. Suala wewe una swali vipi, wewe unafunga vipi, yale mambo ambayo tunakhtilafiana yapo, lakini tusifarikiane, kwani farka ni sumu ya maendeleo. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuambia wala tanazau fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wala msigombane, fatafshalu, mtafeli kama Waislamu, mkifeli watadhhaba rihukum, ile nguvu yenu ya dini yenu itaondoka. Wale wasiokuwa nyinyi itakuwa ni wepesi zaidi kukujeruhini na kukurudisheni nyuma katika maendeleo ya dini yenu na Uislamu. Nirudie tena kukushukuru ndugu yangu Sheikh Shams Ilmi, lakini kushukuru ugeni uliongozana nao. Mimi tamko langu lilikuwa ni kalimatu tarhibia, ni tamko tu la makaribisho, lakini msemaji wetu ambaye yupo na sisi tumejoin naye ni ndugu yetu Sheikh Muhammad Bahero, baada ya kusafishiwa njia na ndugu yetu katibu mkuu wa Dhinurain Sheikh Shamsi Ilmi. Na mimi nitumie fursa hii niseme karibuni sana sana